Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, na nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele. Hivi karibuni bila shaka ulishawahi kusikia maamuzi aliyewahi kuyafanya mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Morocco anayekipiga kunako klabu ya PSG kule nchini Ufaransa. Ni swala zima la kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi. Sasa leo nitakupa kisa kilichosababisha mchezaji huyu Achraf Hakimi aweze kuandika mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi. Yaani mama yake mzazi ionekane ndo mmiliki wa zile mali ambazo yeye amezichuma ama kuzipata kuhusiana na swala zima la kusakata soka. Sasa leo nitakuambia kinagaubaga juu ya swala hili, kwa nini mchezaji huyu Achraf Hakimi aliweza kumwambia mama yake kwamba mama, sasa hizi mali ninaziandika kwa jina lako na wewe ndo utakuwa mmiliki. Sasa ishu nzima ilikuwa ni hivi. Achraf Hakimi bwana alikuwa na mke wake aliyekuwa anaitwa Hiba Abouk. Sasa mke wake huyu bwana ndo alikuwa ameoana naye kuishi naye kama mume na mke kwenye ndoa yao. Sasa mambo yalikwenda hapa na pale, lakini kilichokuja kushangaza ni hiki kifuatacho. Naanza kumnukuu hapa Achraf Hakimi mwenyewe alivyoweza kuzungumza. Nilikutana na mke wangu akiwa mtu wa kawaida kabisa. Aliingia kwenye maisha yangu akiwa hana kitu chochote kile. Ndani ya miezi miwili ya ndoa nilianza kugundua kwamba mwanamke huyo alichokuwa amekifuata kwenye maisha yangu ni pesa. Yaani mke wa Achraf Hakimi aliweza kugunduliwa na mumewe, yani Achraf Hakimi, kwamba huyu mwanamke alichofuata kwenye maisha yake ilikuwa sio kingine ni pesa. Achraf Hakimi anaendelea kusema, ni kama kengele iligonga kichwani mwangu, nikaamua kuandaa mazingira ili kama kuna jambo litatokea basi mali zangu ziwe salama kabisa. Kuna siku tuligombana na akaniambia siku ukiamua kudai talaka basi ataniacha nikiwa sina kitu, kwa kuwa tutagawana mali. Maneno yake hayo yakaingia kichwani na hapo ndipo nikaamua kuandikisha mali zangu kwa jina la mama yangu. Achraf Hakimi anaendelea kuongeza, nilimwambia mama kila kitu, yeye mwenyewe alihuzunika kwani hakutegemea, na hali hiyo ndiyo sababu ambayo ilimfanya kukabiliana nami mali zangu ziandikwe kwa jina lake. Anaongeza anasema, siku alipoamua kuachana nami, mahakama ikafuatilia na kugundua mali zangu zote zina jina la mama yangu, hivyo hakutakiwa kuchukua chochote kutoka kwangu. Akawa analia mahakamani. Hakulia kwa sababu ya kulia, alilia kwa sababu ya kukosa mali ambazo alihisi angezipata kutoka kwangu. Achraf Hakimi anaendelea anaongeza, mpaka leo hii sina hamu na mwanamke yeyote yule. Marafiki wake watapita, lakini upendo wa mama utaendelea kuwa vile vile mpaka naingia kaburini. Hicho ndicho kisa ambacho kilimsababisha mchezaji huyu Achraf Hakimi wa timu ya taifa ya Morocco na mchezaji wa PSG kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi. Ni kutokana na mwanamke wake huyo kuanza kupiga hesabu za kwamba ipo siku basi achane naye ili kusudi basi wagawane mali nusu kwa nusu kulingana na sheria za ndoa ndani ya nchi ya Ufaransa. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba wako wachezaji ambao wamekulia. Mchezaji mmoja kule nchini Afrika ya Kusini alikutwa na kisa hiki ambacho kilipelekea kupoteza kila kitu kwa mwanamke ambaye alikuwa ameoana naye, na mali zote ziliandikishwa kwa jina la mwanamke huyo, lakini mwanamke huyo aliweza kumgeuka yule mchezaji na kupokonya kila kitu. Kwa hiyo Achraf Hakimi bwana akapiga hesabu akagundua yasije akatokea ile mtokea mwenzie, yeye akaamua kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umejionea mwenyewe kisa ambacho kilimkuta huyu mchezaji wa kimataifa wa Morocco Achraf Hakimi kuhusiana na swala zima la kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako utuambie kwamba je, Achraf Hakimi alifanya sahihi kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi baada ya kugundua kwamba mke wake anapiga plani ya kuachana naye ili wagawane mali zake zote sawa kulingana na sheria ya ndoa ndani ya nchi ya Ufaransa. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye unatutazama kwa mara Ya kwanza nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeleta kwako siku ya leo. Endelea kubaki nasi.